Bwana Yesu asifiwe. Ninakukaribisha katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hiki ni kipindi kingine tena cha Uzima Tele kinacholetwa kwako nami Pastor Goodluck Nyerembe wa Manifesti. Kama kawaida yetu, tutakuwa na kipindi cha neno la Mungu, tunakuwa na kipindi cha maombi na kufunguliwa. Tunapatikana pia katika YouTube, katika Facebook na katika Instagram. Unapoandika jina Pastor Goodluck Nyerembe utakuwa umetupata. Kumbuka neno la Mungu ni taa ya miguu yetu. Neno la Mungu linatuweka huru. Neno la Mungu linatufungua permanently, linatufungua kabisa. Lakini pia kwa maombi, Bwana husikia maombi yetu na Bwana hutujibu. Tutaanza kipindi chetu kwa kumshukuru Mungu. Baba yetu, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Hii ni siku njema tena Baba, kwa ajili ya neema yako katika maisha yetu. Siku ya leo tena Mungu, kwa neno lako upate kusema nasi, utufungue macho yetu ya rohoni, tupate kuona tumaini na taraja lililoko katika Kristo. Baba, tunajua ya kwamba ni katika Bwana Yesu tunapokea uzima, tunapokea nguvu na ukombozi wa milele. Siku ya leo, aliyechoka, aliyekata tamaa, aliyevunjika moyo, Mungu wetu utamleta katika uzima, katika ukombozi wa milele. Na hata aliye katika ukombozi huo, Mungu wetu utazidi kumfungua macho yake ya rohoni akapate kukujua na kukufahamu. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea na mfululizo wa somo letu kuhusu sadaka ya ukombozi, tukiona ya kwamba Kristo alitolewa kama sadaka ya ukombozi, na kwamba katika kipindi cha Agano la Kale hatuna sababu, hatuna haja wala haituhitajiki kabisa kutoa sadaka kwa ajili ya ukombozi, kutoa sadaka kwa ajili ya uponyaji, na kwamba uponyaji wetu ni bure. Sadaka katika Agano Jipya tunatoa, moja ni kwa sababu ya kumshukuru Mungu. Tunamtolea Bwana maisha yetu, mioyo yetu, fedha yetu ili tumshukuru Mungu. Tunatoa maisha yetu ili tumtumikie Bwana kama sacrifice. Tunatoa maisha yetu kama dhabihu kwa ajili ya kulitumikia kusudi la Mungu. Tunatoa sadaka ili kusudi tupate kutoa maisha yetu, tupate kumtumikia Bwana. Kitabu cha Ibrania sura 9 mstari wa 9. Biblia inasema, ambayo ndiyo mfano wa wakati huu uliopo sasa. Wakati huo sadaka na dhabihu zilitolewa zisizoweza kwa jinsi ya dhambi kumkamilisha mtu aabuduye. Kwa kuwa ni sheria ya jinsi ya mwili tu, vyakula na vinywaji na kutawadha kwingine zilizoamriwa hata wakati wa matengenezo mapya. Siku ya leo tunataka tutazame, turudi nyuma kidogo, tuangalie vile ambavyo Biblia inanena kuhusu sadaka za Agano la Kale ambazo zilitolewa katika kipindi cha Agano la Kale, na tofauti na sadaka iliyotolewa katika kipindi cha Agano Jipya, sadaka ya ukombozi iliyo katika Kristo Yesu. Biblia inasema ambayo ndiyo mfano wa wakati huu uliopo sasa. Wakati huo sadaka na dhabihu zilitolewa zisizoweza kwa jinsi ya dhambi kumkamilisha mtu aabuduye. Kwa hiyo Agano la Kale, sadaka zilizotolewa hazikuweza kumkamilisha mtu. Biblia inasema wakati huo hazikuweza kumkamilisha mtu aabuduye, hazikuweza kumwondolea mtu dhambi. Biblia inasema hazikumkamilisha mtu. Na mstari wa 10 anasema kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu, vyakula na vinywaji na kutawadha kwingine kwingine, zilizoamliwa hata wakati wa matengenezo. Ya kwamba zile zilitolewa, zilikuwa ni sheria za jinsi ya mwili ambazo hazikumkamilisha mtu, lakini zilikuwa tu zinamwandaa mwanadamu. Biblia inasema hata wakati wa matengenezo mapya. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa matengenezo mapya. Sikiliza vizuri, narudia tena mstari huu wa 10. Anasema kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu, vyakula na vinywaji na kutawadha kwingine kwingine, zilizoamliwa hata wakati wa matengenezo. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa wakati wa matengenezo. Na wakati wa matengenezo ana maana ya agano jipya. Ni agano jipya. Yaani Yesu alipokuja ni kipindi cha matengenezo mapya. Mstari wa 11 Waebrania hii 9 anasema, lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanywa kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe, aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Biblia inasema kwamba Kristo alipokuja, anasema aliingia katika hema. Hema hii haikutengenezwa kwa mikono ya wanadamu, maana yake ni hema ya rohoni. Yesu kama kuhani wa mambo mema, mambo ya rohoni, anasema aliingia mara moja na kutoa sadaka ya ukombozi. Sikiliza mstari wa 12, anasema wala si damu ya mbuzi na ndama. Kwa hiyo hii ni sadaka ambayo haikuwa sadaka ya kutoa vitu, ya kutoa mbuzi, ya kutoa ndama, lakini anasema bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Kwa hiyo moja, jambo la kwanza tunaona kwamba aliingia patakatifu na akatoa sadaka, na sadaka hiyo aliyoitoa Bwana Yesu ni damu yake. Jambo lingine tunaloliona mahali hapa ni kwamba hii ni sadaka ya ukombozi wa milele. Anasema sadaka ya ukombozi wa milele. Haleluya, haleluya. Manake ni kusema tumepata sadaka ambayo ni damu ya Kristo, na sadaka hii ni sadaka ya milele. Manake ni kwamba unaposema milele, hakuna mahali itakoma, ni ya kudumu na ni toshelevu. Maana tumeona kwamba kuna sadaka hazikuwa toshelevu, kuna sadaka zilikuwa nusunusu, kuna sadaka ambazo hazikuwa za utoshelevu, lakini hii ni ya utoshelevu, ni ya damu ya mwanakondoo, lakini pia ni ya milele, maana yake haikomi. Katika kitabu cha Wagalatia sura ya 4 mstari wa 4 hadi wa 7, Biblia inasema hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, maanake amezaliwa chini ya Torati. Anasema kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Atukomboe, awakomboe kwa damu yake, alitukomboa ili kuwa wana. Kumbuka hakuna mwana aliyemtumwa, kwa hiyo ilibidi atukomboe Kristo. Ukombozi ule ni wa kutufanya kuwa wana. Kama hujakombolewa, hujawa mwana. Kama wewe ni mwana, basi umekwisha kukombolewa. Kwa hiyo ukombozi tayari ni timilifu, huhitaji ukombozi mara ya pili. Wewe umekwisha kukombolewa. Kama umezaliwa kama mwana, umekwisha kukombolewa. Anasema kusudi awakomboe hao walio chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Ili tupate kupokea hali ya kuwa wana, ili tupasa kukombolewa. Mstari wa 6 anasema, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu aliaye Aba, yaani Baba. Sasa sikiliza. Tumeona kwamba tumepokea ukombozi wa milele. Lakini ukombozi huu ni ili tuwe wana. Maana hakuna mwana aliyemtumwa. Wana wamekombolewa. Mwana amefunguliwa. Mwana ni huru. Na kama tulikombolewa milele, maana yake ni kusema pia kwamba sisi ni wana milele. Wana wa Mungu milele. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna mambo hapa tunayaona. Moja ni kwamba tuna ukombozi wa milele. Maana yake ni kwamba huwezi usilipie ukombozi wako. Usilipie ukombozi, usilipie uponyaji. Unao ukombozi wa milele. Kuna uponyaji pia wa milele. Jambo la pili tunaloliona ni kwamba sisi ni wana milele. Tuna ushirika na Baba. Tuna mahusiano ya moja kwa moja na Baba. Na hivyo tunaimarishwa mioyo yetu. Tunatiwa nguvu mioyo yetu. Tunapata faraja ya mioyo yetu na Baba. Hakuna cha kututenga na Baba. Sisi ni wana milele. Ni wana wa Baba yetu milele. Hatuna cha kututenga. Hakuna cha kutuweka mbali. Ushirika wetu na Baba ni wa milele. Na Biblia tumesoma hapa inasema, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanae mioyoni mwetu, aliaye Aba, yani Baba. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaye Roho wa Kristo ndani yetu kwa sababu sisi tumekuwa wana. Tumekuwa wana, tumekuwa huru. Tunayo nguvu, tunao ushindi, tunao mamlaka, lakini pia tuna ushirika wa milele pamoja na Mungu. Mathayo 5 mstari wa 14. Biblia inasema, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Mathayo 5:16, vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Bwana asifiwe sana. Hivyo tumeona hapo juu ya kwamba sisi tu wana, tuna ushirika na Baba, hivyo tumeimarishwa na Baba. Hatuishi katika mioyo ya kinyonge, hatuishi katika mioyo iliyokata tamaa. Tumetiwa nguvu, tumeimarishwa. Mioyo yetu iko imara sasa. Mioyo yetu ina ujasiri katika Mungu. Mioyo yetu ina nguvu katika Mungu. Tumewekwa katika mlima na hivyo hatusitiriki. Mioyo yetu ina nguvu katika ulimwengu. Mioyo yetu ni jasiri katika ulimwengu. Hatutakiwi kuishi na mioyo iliyonyong'onyea, mioyo yenye kunung'unika, mioyo yenye kulaumu, mioyo yenye kukata tamaa, mioyo yenye kubeba kutokusamehe, mioyo yenye kubeba uchungu. Hapana, hii ni mioyo yenye nguvu. Na hivyo anasema vivyo hivyo, nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Biblia inatuambia nuru yetu ipate kuangaza mioyo yetu. Ngoja niseme ndugu zangu ya kwamba Bwana anatuokoa, Bwana anatuingiza katika nuru yake, Bwana anatuingiza katika pendo lake, ili kusudi mioyo hii iliyopata pendo, iliyopata nuru, ipate kuwapenda wengine. Tumefarijiwa ili tuwafariji wengine. Tumetiwa nguvu ili tuwatie nguvu wengine. Tuko imara ili tuwatie nguvu watu waliokata tamaa, waliochoka, maana tumekuwa watoto wa Baba. Biblia inasema wamtukuze Baba yenu. Watu wanapomuona mtoto na wakamfananisha na baba yake, humtukuza baba yake, ya kwamba mtoto amefanana na baba. Nasi watu watakapotuona mioyo yetu, watauona moyo wa baba yetu aliyetuzaa, Baba aliyetuzaa katika mahusiano, Baba aliyetuzaa katika roho wake, Baba aliyetuzaa katika faraja yake, Baba aliyetuzaa katika pendo lake, Baba aliyetuzaa katika nguvu zake. Ndugu zangu, siku ya leo nataka nikutie moyo ya kwamba moyo wako Upate faraja ya Mungu, upate nguvu ya Mungu, upate kutiwa nguvu, upate kuimarishwa, upate kusonga mbele katika Mungu. Maana Mungu amekutia faraja, Mungu amekutia nguvu, na atazidi kukutia nguvu kwa kadiri unavyofunguliwa kuona ndani ya moyo wako kwa neno lake na kwa kweli yake inayofunuliwa ndani yako. Utazidi kuona uzima ambao anaweka ndani yako, ukikutia nguvu zaidi, ukikuimarisha zaidi. Na unapoimarika, unayo nafasi ya kuwaimarisha wengine, unayo nafasi ya kuwatumikia watu wengine. Watu watakapouona moyo wako, watamsifu Baba yako wa mbinguni, watasema hakika huyu mtu amekutana na Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Nataka nimalize siku ya leo nikisema, ebu Baba azidi kukutia nuru macho yako, macho yako ya rohoni yakazidi kutiwa nuru, uzidi kuona neema, uzidi kuona upendo wake, uzidi kuona fadhili zake, uzidi kuona utoshelevu ulio katika yeye, nawe upate nafasi ya kusonga mbele, kutenda matendo mema. Tenda matendo mema. Biblia imesema mji hauwezi ukawa juu ya kilima ukasitirika. Nawe umepandishwa katika kilima, uko juu ya mlima wa Mungu, uko katika nuru ya Mungu. Wewe umekuwa taa, moyo wako haukuzimika tena, moyo wako haukunyong'onyea, moyo wako hauko bondeni, lakini umekuwa taa, moyo wako uko juu ya kilima. Nasema hivi, niseme hivi, wako watu ambao wanakusudia wengine mabaya tu, wanataka wengine waanguke, wao wainuke. Huyo ni mtu ambaye yuko chini, yuko katika bonde. Lakini mtu aliyo katika kilima huwatakia wengine nguvu, huwatakia wengine kusonga mbele, huwatakia wengine wafanikiwe. Huo ndio moyo wa Mungu, huo ndio moyo wa neema, huo ndio moyo wenye ushindi na ushujaa. Nataka niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru. Ninakushukuru kwa neema yako kuu. Ninakushukuru kwa faraja yako kuu. Ninakushukuru kwa pendo lako kuu katika maisha yetu. Asante Baba kwa ajili ya kututia nuru, kumtia nuru anayesikiliza sauti hii, kumtia mwangaza apate kuona, apate kuona moyo wako kwa ajili yake, aione sadaka ile ya ukombozi iliyotolewa milele na inayomfanya kuwa mwana milele. Ile sadaka iliyomkomboa, iliyomtoa katika utumwa, iliyomtoa katika magandamizo, iliyomleta katika uhusiano wake na wewe. Sadaka inayomuunganisha yeye na wewe Baba. Wewe umekuwa wake kwa sababu kuna sadaka ya milele, haitabatilika wala haitabatilishwa na mtu. Ni sadaka ya kukuunganisha wewe na yeye, hawezi kuwekwa mbali tena, maana Kristo aliitoa sadaka ambayo ni damu yake, ni kifo chake pale msalabani. Tumekuwa watu wako milele Mungu, tumekuwa watoto wako milele, tumeunganishwa na wewe milele, nasi tuna uhusiano na wewe milele, nawe umeweka Roho wako ndani ya mioyo yetu. Tunalo taraja la milele na tunayo nguvu ya milele, ili tupate kutenda matendo mema, upate kumsaidia akapate kuona hilo na akapate kutembea na kukua katika hilo, katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Nataka niombe pia kwa ajili ya mahitaji mbalimbali. Yawezekana uko mahali hapo, lakini kuna mambo yanakusumbua katika maisha. Mambo yanakusumbua katika maisha, labda katika mahusiano au katika shughuli au katika kazi. Kuna vikwazo mbalimbali vinavyokusumbua. Mimi nataka nikuombee kwa Baba, Baba yetu wa milele. Tumeona ya kwamba tuna mahusiano ya milele, mahusiano yasiyovunjwa na chochote na lolote, lakini ni mahusiano yaliyotokana na dhabihu ya ukombozi iliyo katika Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, pokea uzima ulio katika Kristo. Pokea kufunguliwa kuliko katika Kristo. Kila jambo ambalo limekwenda tofauti Ninatamka kufunguliwa kwako. Ninatamka mlango ulio wazi. Ninatamka neema kwako. Ninatamka baraka kwako. Kila ambacho hakiko sawasawa, Bwana akakiweke sawa. Neema ya Bwana ikatande katika maisha yako. Katika shughuli zako milango ikafunguliwe. Katika kazi zako Bwana akafungue milango. Kila ambacho adui alikusudia mabaya juu yako, Bwana analeta wema kwako. Bwana analeta kufunguliwa kwako. Bwana analeta milango iliyo wazi. Kama ni katika mahusiano, Bwana analeta ushirika ulio mzuri. Bwana analeta neema kwako. Analeta kukufungua, analeta kukuweka huru na kukutangazia uzima tele katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa kuna maradhi yoyote yanayokusumbua, pokea uzima, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa katika jina la Yesu. Umekuwa mzima. Pokea uzima kutoka kwa Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Wakati namaliza kipindi hiki, nataka niseme kwamba tunapatikana pia katika YouTube, katika Facebook na katika Instagram. Ukitaka kutupata, andika jina Pastor Goodluck Nyerembe na utakuwa umetupata. Lakini pia kama unataka kujifunza zaidi neno la Mungu kupitia group la WhatsApp, au unataka kutoa ushuhuda wa kila ambacho Bwana amekutendea katika maisha yako, au unahitaji ushauri, basi niandikie kwa namba hizi 0713 78 76 74. Bwana akubariki sana. Naitwa Pastor Goodluck Nyerembe wa Manifest. Amen.